Hakika mimi najivunia kuwa na application hii inaenda kwa jina la Easy Touch kwa sababu imekusanya vipande vingi au sehemu muhimu nyingi katika simu yangu na kuwa katika sehemu moja. Hivyo kaa karibu na Sn Grafx. Jifunze Maujanja Kiganjani kwa triki mpya, app mpya, gemu mpya, tips mbalimbali kwa kusubscribe Sn Grafx. Subscribe na kugonga hiyo kengele. Tuendelee na somo letu. Unachotakiwa kwamba install app hii katika simu yako, na baada ya kuwa umeinstall application hii, muonekano wa app hii utakuwa kama hivi ambavyo unauona. Kwa hiyo fuata prosesi zote zitakazokuwa zinakuhitaji, na sehemu muhimu ni katika sehemu ya setting, ndio sehemu ambazo ukaamua kwamba utege app hii ya Easy Touch ifanye kazi katika namna gani. Kuna themes, kuna notification, kuna gestures. Na upande wa notification unaweza kuruhusu notification za apps zako kuwa zinasoma katika batani hii ya Easy Touch. Na huu ndio muonekano wa Easy Touch, na jambo muhimu kwamba kisha notification access inakuwa on. Baada ya utangulizi huo na maelezo hayo kwamba katika gestures utachagua kwamba ukitap mara moja ije kitu gani, ukitap mara mbili ije kitu gani. Lakini vile vile katika advanced setting unaweza ukaangalia jinsi ambavyo nimeweka bars, ni vitu tofauti, tegemea na wewe chaguo lako unataka hii Easy Touch iwe katika mtindo gani. Lakini haitoshi, nachotaka kuwaonyesheni na kuwathibitisheni, hebu angalia na click mara mbili hapa na utaona ikiji screenshot yenyewe kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya button nzuri sana ambayo inakuletea features mbalimbali kama apps zako zitakuwa hapo, au unaweza kuwasha Bluetooth, unaweza kuweka volume up, unaweka silent, vibration, airplane, display, wifi, vyote vimewekwa katika sehemu moja. Kwa hiyo ni moja ya app nzuri nzuri sana, make sure kwamba unayo katika simu yako, na app hii inapatikana katika app yetu ya channel.